Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kukubali kuchezea kichapo cha pili mfululizo katika ligi kuu ya NBC kwa sababu wametoka kupoteza dhidi ya Azam. Sasa kupitia Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa klabu yake ambao ni Yanga Sports Club. Manara ameweza kuposti maneno yanayosema hivi: Alhamdulillah, huu ndiyo mpira sasa na hii ndiyo maana ya ligi kuu. Tukubali leo tumejaa kwenye mfumo, tumepewa na tuwape hongera Tabora United. Tumepoteza pointi 6 mfululizo, lakini hatujanyang'anywa bado ubingwa wetu. Yes, kuna siku kila kitu hukataa ndani ya uwanja hata mkiwa bora kiasi gani. Hiyo ndiyo football tunayojua sisi. Muhimu turudi kujipanga na kujiuliza nini kinatusibu kwa sasa na pia kuacha kujiamini kupitiliza. Huyo ni Haji Sunday Manara akizungumzia kuhusiana na ushindi ambao Yanga wameupoteza siku ya leo. Kwa hiyo anaamini kwamba wachezaji walikuwa wakijiamini kupitiliza. Sasa kwa upande mwingine, kwa sasa waache kujiamini kupitiliza, kwa sababu anaamini mpira wa miguu una matokeo matatu, yani kufungwa, kutoa sare na kushinda. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara amewasihi washabiki waache bwana kujiamini kupitiliza. Vile vile kwa upande mwingine anaamini Yanga Sports Club wamefungwa mechi mbili mfululizo, lakini bado hawajapoteza ubingwa. Yes, hii ndiyo ligi kuu ya NBC. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema ndugu Haji Sunday Manara siku ya leo mara baada ya Yanga Sports Club kuchezea magoli 3-1 dhidi ya Tabora United? Shuka katika eneo la comment hapo, kadondoshe maoni yako na sisi tutakuja kuyasoma.